Ngoja, timu pinzani au timu mgeni asipofanya mazoezi haifanyi kwamba mechi isichezwe. Mechi inachezwa. Umenielewa? Wao wakatoa, yani wakaiamrisha bodi ya ligi kwamba sisi hatuleti timu. Wewe ni nani? Umeona umenyimwa haki yako, sinatakiwa upeleke kisheria. Wewe unatoaje hukumu?
Wameamua.
Wameamua, ndio maana walikuwa wanajua. Wao walikuwa wanasubiri, walitakiwa wasubiri sheria itasema nini kwa kunyimwa haki yetu ya kutokufanya mazoezi ya mwisho. Hata kama wangekuwa wamefungwa, hata wangepigwa goli 100, umenielewa? Wangesubiri sheria itasema nini juu ya kunyimwa haki yetu ya mwisho. Ila walivyofanya kwamba wao wanajua, wakasema tulete. Walikuwa wamepanga. Ile ni mipango. Sisi wanayanga tunajua. Umenielewa? Ile ni mipango kwamba hii game inatakiwa isichezwe. Sasa tumewaonyesha kwamba walichokuwa na kwepa ni kupigwa mara ya 5 mfululizo. Na ni namna ya kuwafurahisha mashabiki wao. Na shida mashabiki wao hawajui mpira.
Kumbe alikuwa anapigwa mara 5 mfululizo.
Ala, mimi nakwambia tumewabongonyoa wale. Tumewabongonyoa.
Yeah.
Ala. Yaani mimi nataka niwaambie, Simba kwa Yanga ni sawa na chips tu. Simba kwa Yanga ni sawa na chips. Muda wote tunazikaanga.
Viazi.
Chips hizi za viazi. Simba ni viazi mviringo na wewe. Umenielewa? Simba ni viazi mviringo, muda wote vinamenywa, vinapikwa chips, watu wa enjoy huko maisha. Umenielewa? Wanaume wa dasi wanakulaga chips na wewe. Wanawake wengi, watu wadada wengi wa vyuo wanapenda chips. Ndio mtelezo huko. Umenielewa? Simba kwa Yanga ni sawa na chips tu. Mimi nawaambia Simba kwa Yanga ni sawa na chips.
Sasa Chebe, baada ya kutokea tukio lile pale Simba kuweza kugoma kufika pale uwanjani, na nyie nashangaa nyie pia mmegoma. Jana katika page yenu ya Instagram mmetuma ujumbe mrefu sana kwa kutaka haki zenu, kupewa pointi zenu si 3, na vitu vingine kadhaa, yani ikimaanisha kwamba mpewe haki yenu na mchezo unafuata mtocheza. Hii ni kwa nini mmeona kitu gani kwa ninyi?
Ngoja tuambie, sisi tumefuata kanuni na sheria zote za mpira. Timu ilienda saa 11 kama kawaida, kama sheria inavyotaka. Imefika uwanjani, imefanya warm up, umenielewa, kwa ajili ya mchezo ule. Wao walipeleka timu uwanjani?
Peleka wakufanya peleka.
Walipeleka. Umenielewa? Bodi ya ligi asubuhi ilisema mchezo uko pale pale, hamna kitakacho badilika. Mchezo namba 184 uko pale pale, endeleeni kufanya manunuzi ya tiketi.
Wakaja wakabadilisha.
Saa 8 mchana wanajifanya nao wanagonga muhuri kwenye barua ya Simba. Maake sasa hivi sasa tuelewe, bodi ya ligi ni Simba. Bodi ya ligi ni Simba. Kama wasingekuwa bodi ya ligi sio Simba, wasingebatilisha mchezo huu. Bodi ya ligi ni Simba.
Kwa kubadilisha tu mchezo kwa kusema mchezo ugaidi.
Bodi ya ligi ni Simba, naomba tuelewane vizuri. Simba ndo bodi ya ligi sasa hivi.
Wamekalia kiti pale.
Wametoa taarifa usiku saa 8 usiku, hatutaleta timu na hatutacheza mchezo huo. Bodi ya ligi unakuja kugonga muhuri saa 8 mchana, mchezo huu uahirishwe. Kwa kanuni ipi? Kwa sheria ipi?
Kiungwana. Kiungwana.
Uungwana na nani?
Binadamu.
Ngoja nikwambie, tuliona Namungo alienda kucheza na Azam, Namungo hakufanya mazoezi yake ya mwisho na alizuiliwa na Azam. Ule mchezo ulichezwa kuchezwa? Ulichezwa. Umenielewa? Simba alienda Mwanza kucheza na Pamba, aliletewa vurugu mpaka wakamwambia mkuu wa mkoa anahusika kutuharibia mazoezi yetu ya mwisho. Mnakumbuka? Mchezo ulichezwa au kuchezwa? Ulichezwa. Unakumbuka vizuri? Nataka tuende haya, tuende michezo yao ya kimataifa. Simba na Udisongo. Udisongo anakuja anafikia Mtwara. Anatoka kule Mtwara anakuja moja kwa moja kwenye mechi. Umenielewa? Mchezo ulichezwa au kuchezwa? Ulichezwa. Kwa nini hawakutumia ule uwanja? Kwa hiyo Simba haiamini serikali yake.
Simba haiamini serikali yake. Ule uwanja si wa serikali. Ule uwanja ungekuwa wa Yanga tungesema sawa. Yanga kwa nini unamzuia mwenzio? Ule uwanja ni wa serikali. Umenielewa?
Unaelewa?
Na ndio maana hata wao meneja wa uwanja, mechi commissioner, anasema sikuwa na taarifa yoyote Simba kama anakuja kufanya mazoezi yao ya mwisho. Hadi kwenye kikao chao cha mwisho, ukisoma taarifa ya Yanga, ukisoma taarifa ya bodi ya ligi walioitoa ile saa 8 mchana, inasema Simba kutoa taarifa kwamba anaenda kufanya mazoezi, na hata kwenye mkutano wa mwisho Simba kusema kama anaenda kufanya mazoezi kwa ajili ya mechi yake ya mwisho. Kitu gani ambacho hakijui pale Benjamin Mkapa? Simba kitu gani ambacho hakijui pale Benjamin Mkapa? Mimi na yeye raundi ya kwanza nacheza naye. Raundi ya kwanza nacheza naye. Mimi sikwenda kufanya mazoezi pale. Sikwenda, sikucheza ule mchezo. Si nilimfunga? Si nilimfunga?
Ndio.
Au mmejisaulisha?
Sawa.
Walichokwepa hawa hamna kitu kingine, walikuwa nakwepa kudhalilika mara ya 5 mfululizo. Walichokuwa nakwepa ni kudhalilishwa mara ya 5 mfululizo. Hawana pointi nyingine. Wasitudanganye sisi. Ule uwanja wanaotumia kila siku na ni uwanja wa serikali, wana imani nao kila wakati wanaenda wanacheza mechi. Kilichowafanya wao wasilete timu ni nini? Ni kuto kupigwa mara ya 5 mfululizo. Hicho kichapo ndio kilikuwa kinawauma. Wamehofia hicho. Sasa nataka niwaambie, Simba kwa Yanga ni chipsi. Simba kwa Yanga ni chipsi. Muda wote zitamenywa, zitakaangwa, zitaliwa. Hawana namna ya kujitetea. Kukwepa kichapo kwa Yanga ni namna pekee ya kuhama ligi. Simba akitaka kukwepa namna ya kuchapwa na Yanga, waache waondoke ligi hii. Kama wataendelea kuwepo ligi hii, wataendelea kudhalilishwa. Wataendelea kudhalilishwa mpaka tutakaposema sisi wana Yanga inatosha. Sasa basi kuwadhalilisha. Hatujaanza leo kuwadhalilisha hawa. Toka miaka hiyo tunawadhalilisha. Tunawakunguta kweli kweli, tunageuza tu mbele nyuma, mbele nyuma, mbele nyuma, mbele nyuma, mbele nyuma, yanagawa tu yale. Na yanagawa utamu. Ayo wewe, yanagawa utamu.
Sawa, Chebe, kwa kumalizia, una nini la kuambia ndugu zenu waliokimbia mechi? La kuambia la mwisho mwisho.
Mimi nataka niwaambie viongozi wetu tusimame kwenye msimamo. Hatupeleki timu uwanjani.
Yeah.
Kama wanaamua kucheza kacheza na watu wengine. Sisi wameshatushindwa. Simba kucheza na Yanga wameshatushindwa. Na ndio maana wao wanavyoona kuna kitu fulani cha kusimamia, wanasimamia umomo. Ngoja nikukumbushe 2021. 2000 swali lala mbele. Game ilipangwa saa ngapi? Saa 11. Mchezo kaenda kusogezwa mpaka saa 1. Sisi Yanga tukasema hiyo taarifa hatupokei. Tulipeleka timu saa 11 ikawepo pale. Ikafanya mazoezi, wao wakajifanya saa 1 wanaenda, sio? Kilichofanya ulipangwa tarehe nyingine, si unakumbuka? Kilichofuata walikula Hamza, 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 Hamza. Si unakumbuka? Tuliwazagamua ile, tuliwazagamua kweli kweli. Sasa hii sasa hivi wangekuwa wamekuja, tulikuwa tunawakunguta zaidi ya Ken Gold au zaidi ya KMC. Zaidi ya KMC, KMC alikula ngapi? 6. 6.
Sita.
Sasa zaidi ya KMC maana zingekulwa ngapi?
Saba.
7. Tungekuwa tumewaheshimu nawe. 7 ndo nini?
Ongeza moja moja.
9. 9.
Ongeza matatu.
Yaani kuanzia kiungo, goalkeeper mpaka striker wao alikuwa anaondoka na goli.